Mimi ninatembea huku, niko kwenye gari, kwenye ndege muda wote, na mimi nakwenda, au sio bwana?
Watu wasio wanageukia pembeni wakiyaona.
Kwa hiyo ni lazima wasio wawe wanayaangalia kwa makusudi. Kwa sababu gani? Unapokuwa unaangalia majeneza kwa haraka sana unakumbuka kifo.
Yes.
Ukikumbuka kifo unamkumbuka Mungu. Ukimkumbuka Mungu utakumbuka yale aliyoyakataza Mungu ukayaacha na ukafanya yale, kwa kujua mimi nitakwenda tu nitamfuata Mungu.
Ambayo ametaka tufanye. Mtazamaji wa chaneli yetu bwana, tumetembea mpaka hapa Dar es Salaam, maeneo fulani hivi. Nipo na mzee wangu hapa ambaye yeye huwa anafanya biashara ya haya masanduku ya kuzikia, tuseme ni huduma ya kuzika. Mzee wangu kwanza, shikamoo.
Marahaba.
Hongera na kazi na pole vile vile na kazi.
Nashukuru sana.
Okay, mtu akiangalia hii biashara nafikiri labda usiwe na imani fulani, usiwe na huruma sana kuifanya. Unaweza ukalizungumziaje hilo?
Hii kwanza mimi naondoa katika masuala ya biashara moja kwa moja, wanaingiza kwenye huduma.
Sio biashara. Okay.
Sawa eh?
Sio biashara.
Yani ni biashara ambayo kwamba unatakiwa kuchangia.
Okay.
Tunatoa huduma kwa sababu haya ni maswaibu ambayo yanatukutana sote. Na kama yanatukutana sote, sisi tumeamua kutenga muda wetu na kuweza kutoa huduma kama hizi.
Yes. Okay. Labda kuna mambo gani ambayo mnakuwa mnakutana nayo ambayo huwa yanaleta uoga? Kwa sababu kwa kawaida watu huwa wanaogopa hii biashara. Yaani sio kama mtu anafanya, yani mtu tu hata kupita jirani na hapa, hii mtu tu hata kuja kupiga story na wewe kidogo kunakuwa kuna utofauti fulani juu ya biashara hii.
Hizo changamoto huwa zinatokea mara nyingi tu zinatokea, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta changamoto kubwa sana. Ni mimi nafikiri jambo lolote ni mazoea.
Watu wanauoga na hii biashara.
Wapo wachache ambao kwamba mtu anaweza akapita barabarani yani hata sura akageuza upande wa pili kutokana na mtazamo aliokuwa nao, yuko mbali na mazingira kama haya, lakini kwa sisi na wale jamii ambayo ipo karibu na sisi ni vitu vya kawaida.
Unafikiri nini kinachotutia uoga sisi wanadamu? Mpaka unasema hivyo mtu anaweza akapita anapita tu barabarani lakini anageukia pembeni asiangalie.
Hii ni kutokana na mazingira tuliojiwekea. Unajua jambo lolote unapokuwa nalo karibu huwa unakuwa unalizoea, na jambo ambalo linakuwa liko mbali na wewe basi inakuwa kidogo lina changamoto na wewe katika kulipokea haraka.
Yaani kwa nini tunakiogopa hiki kitu sasa?
Ni kutokana na mazingira yetu tumeshaona kwamba unapoliona jeneza basi unaona kama kufa kufa tu, unaona vile unaona kama ndio mazingira ambayo tulikuwa nayo hayo.
Kifo. Unaona kama maiti, unaona mazishi. Okay.
Lakini si tatizo sana kwa sababu ni jamii inatakiwa tu itambue na ichukue mazoea, kwa sababu ni jambo ambalo tunalo sisi wanadamu na lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo hata tusipokuwepo sisi.
Hata tusipokuwepo sisi. Okay, kati ya sehemu ambazo wanasemaga watu zinatisha ni sehemu za makaburi. Mochwari nayo inaogopwa. Hii sehemu nayo uoga wake unaweza ukahusianisha na vitu kama hivyo, kwamba labda makaburini kunaweza kuwa labda kuna mapepo fulani, labda kuna misukule, labda kuna nini. Mochwari nako hivyo hivyo uoga huo unakuwepo namna hiyo kwamba kunaweza kuwa kuna nguvu fulani ya giza. Hapa napo kunaweza kuwa na kitu kinachohusiana na nguvu ya giza.
Hapana, hapa kwa kweli hakuna changamoto za namna hiyo, na wala hakuna hofu na wala hakuna kitu chochote kinachoweza kusababisha kikamtilia mtu woga, sababu hatujawahi kusikia, hatujawahi kuona changamoto zozote zinazoweza kutokea maeneo haya itakayoweza kumtisha mtu au kumpa mtu hofu. Ila makaburini kulingana na mazingira tulionayo, monchwari kwa sababu monchwari ni vitu live vinaonekana.
Yes.
Sawa. Unapoingia monchwari lazima upambane na vile vitu moja kwa moja. Unakutana na marehemu, au sio bwana?
Ndio.
Ni vitu ambavyo kwamba kwa kweli ndio maana ninarudia ile lugha yangu kwamba mazoea.
Okay.
Hii leo hata mimi ukinichukua hapa nikiingia monchwari pale kwenda kushughulika ndani mule na kuwa na hofu kidogo, lakini wale waliokuwa mule ndani ni jambo la kawaida tu, utakutana ndugu zetu wale wanawachukua na kuwahifadhi vizuri bila changamoto yoyote. Na wala wewe na mimi tukiingia pale unaweza ukahisi kwamba labda unaweza marehemu akakung'ang'ania, lakini kwamba kitendo ambacho hakipo, na wasiwasi unaokutia wewe na mimi, na ndio maana unakupelekea hata ukienda kulala wote, kwa sababu tayari kuna vitu umeviingiza kinyume na taratibu katika ubongo wako. Lazima vikupelekee wasiwasi, uoga, hata ndoto kuja.
Unaweza ukaja humu ndani labda usiku na ukaingia tu kwenye ofisi yako bila wasiwasi.
Yaani sio usiku, muda wowote, na kulala sio kuingia, kuingia sina kutoka, mimi nalala.
Nalala.
Humu ofisini na majeneza pembeni.
Sio ndani ya ofisini peke yake. Sanduku ili hapa unaweza ukafunua na ndani ukapumzika, kwa sababu umeweka kitambaa cha huo ni ukweli, umeweka kitambaa, unaogopa kufanya hivyo kwa sababu unaweza ukakiharibu kile kitambaa, lakini haina shaka yoyote, yani unaingia unalala.
Unalala yani
Yani pressure hakuna, labda utaogopa joto tu.
Kuna waigizaji wakiambiwa labda utaigiza kama umekufa utaingia ndani ya jeneza, anatetemeka, anaogopa, analia. Na wengine kwanza wanakata kabisa kwamba bwana mimi siwezi kuigiza hata kuigiza tu. Yaani anaogopa vibaya. Wewe unasema unaweza ukaingia tu kwa amani.
Ndio maana nikasema mapokeo, yani kwa yeye haraka haraka ukimwambia namna hiyo kwa kweli itakuwa ni ngumu sana, lakini kwa mimi ni kitu chepesi sana. Yani hata pressure hakuna, kwa sababu unajua kwamba nazingatia kitu kimoja kwamba utaondoka kwa wakati wako. Naamini hilo. Mimi nitaondoka kwa wakati wangu, sio kwa wakati huo.
Haya majeneza kwamba majeneza yasababisha, hapana.
Hapana,
Okay.
hakuna kitu ambacho kinasababisha kifo chako wewe kutokana na shughuli hii au ya monchwari au ya makaburini.
Okay.
Hicho kitu hakipo. Wewe utaondoka na wakati wako ukifika utakwenda tu. Unaweza ukalala ndani ya sanduku mpaka asubuhi
Na bado usife.
na yule ambaye anaogopa kesho kasikia kazimika. Ni vitu vya ndio, yani ile ni tatizo, ni kupokea jambo lolote.
Ambaye hajalala huko.
Jambo kilipokea hasi na chanya inaeleweka.
Okay. Umeifanya hii biashara kwa muda gani, na kwa muda ulioifanya unaona labda kuna mafanikio gani umeyapata ambayo yamekusaidia wewe kimaisha kwa ujumla?
Na mimi nikiwa sasa naweza kusema na muda mrefu kiasi usiopungua kama miaka 15.
15.
Miaka kama 15 hivi. Niko sikuanzia hapa, nimeanzia sehemu nyingineyo mpaka nimefika maeneo haya.
Okay. Miaka 15 na nini, labda na wewe umefaidika kidogo, unaweza kusema kama mtu anavyosemaga nipo kazini bwana nimepata hiki na hiki, na wewe unaweza kusema labda kuna vitu gani ambavyo kwenye maisha yako unaona hivi nimeviachieve kutokana na hii biashara yangu ya huduma za kuzika.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwanza. Kulingana na shughuli yangu ya utoaji wa huduma wa masanduku ya kuzikia, hakika nimepiga hatua kiasi kwamba nimeweza kupata sehemu mbalimbali za kuweza kuishi, na hakika nashukuru kwa sababu watoto wanaenda shule na mimi mwenyewe hali kadhalika mambo yangu yanakwenda kama kawaida.
Ndiyo. Okay. Kwamba unalea familia, maisha yako kama kawaida kwa biashara hii.
Sana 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 sana.
Familia yako yenyewe inachukuliaje? Yaani ujue huwa anapata picha, mimi ni kijana sijaoa, siku labda ndo naoa, naenda kumwambia mke wangu mimi nafanyaga biashara hii. Sielewi yeye anaichukuliaje kwa sababu mimi tayari naogopa. Sasa sijajua wewe wenyewe familia yako wenyewe wanakuchukuliaje?
Sasa wao siwezi kuwasemea, sijui wananichukuliaje, lakini mimi huwa nawaweka wazi na kuwaonyesha. Isipokuwa mimi nachukua mpaka kwenye simu yangu, wanafika wanaona, wanajua kabisa baba biashara yake yapo, wanajua, wanafahamu na wanafika kwa sababu sipo mbali na eneo hilo na eneo hili, wanajua.
Hawapati ile roho ya woga kwamba labda baba atakuwa mkatili sana, au wewe mwenyewe sio mkatili sana labda kwa watoto, kwa familia?
Hilo si hapana, siwezi kuwa na. Kwanza unapofanya shughuli kama hii ni lazima uwe mtu mwenye huruma sana, sio ukatili, tofauti na watu wanavyofikiria, kwa sababu unapofanya huduma hii ni sawa sawa na mtu anayefanya kazi ya uchamungu.
Ndio. Okay. Okay.
Kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuhudumia ndugu zetu waliotutangulia, unatakiwa uwe karibu sana na Mungu, uwe na hofu ya Mungu ili uweze kufanya kazi kama hii. Kama utaingia utakuwa we mkatili, basi itakuwa ni roho yako binafsi tu.
Okay.
Lakini lazima uwepo ni mtu ambaye mwenye huruma sana, ukifikiria kwanza kwamba wewe umezaliwa na yule mwenzako alizaliwa, yule kaondoka na unajua wewe utaondoka, hakuna ambalo
Okay.
lazima uwe na huruma.
Okay, labda huwa mteja amekuja kununua jeneza. Huwa unajisikia vipi, nimepata mteja au tumepoteza mtu?
Hapo kuna vitu viwili ambavyo vyote vinaenda sambamba. Kuna vitu viwili ambavyo vyote vinaenda sambamba, haviwezi vikakwepeka. La kwanza, mimi nashukuru kwa kutoa huduma. Au sio?
Okay, kwamba nimepata pesa, nimepata riziki.
Nimesaidia kwa sababu najua ni lazima tukio hili litatokea.
Yes.
Na kama limetokea, mtu baadhi ya ndugu ameamua kuja kwangu kutaka msaada wa namna hii, basi mimi nashukuru kwa kuweza kuwapa msaada huo.
Okay. Huwa unahisi ile tumempoteza mtu au tumepata mteja?
Hiyo hofu lazima iwepo kwamba tumempoteza ndugu yetu, mwenzetu. Huo Wasiwasi kwanza lazima, hofu hiyo lazima iwepo kwa sababu hiyo ni binadamu kaondoka. Hii ni huduma tu, vitu vya kawaida, lakini ile ilikuwa ni nguvu kazi zaidi, lazima iliondoka ni muhimu zaidi. Lakini sasa hakuna budi, hakuna jinsi, ameshakwenda. Sisi tutafanyaje tuliobakia? Ni lazima tumsaidie kwa njia hizi.
Sasa hii biashara kama unavyosema lazima uwe na roho ya huruma. Mtu anakuja kununua, amefiwa, inawezekana kauguza hapa mtu muda mrefu hospitalini, ameuguza muda mrefu sana, ndugu yake kafa, wewe unaona tumempoteza ndugu. Biashara ile inafanyikaje katika kuongea bei? Wewe huoni kama labda unaweza ukawaonea huruma sana ukawauzia kwa bei ya chini tofauti na bei ambayo labda ilitakiwa uuze kutokana na gharama ulizotumia kutengeneza, au ukawauzia bei juu kwa kuwapiga kwa kuwa ni lazima watanunua?
Hapana, kwa mimi sipo hivyo.
Okay.
Mimi mara nyingi sana mtu anapokuja kwa ajili ya huduma hii, kwanza namuonea huruma. Hilo la kwanza, namuonea huruma. Na napomuonea huruma, mimi nitamchaji gharama kulingana na gharama ya matengenezo, kwa sababu hapo kuna material, kuna mbao, kuna rangi, kuna misumari, kuna muda, na sehemu kama hii kuna kupanga, kulipa kodi. Sasa nitakapokuambia bwana, hii sanduku moja 400,000, wewe kwa mtazamo wako unaweza ukaona labda ni hela nyingi, lakini pengine mimi nimetumia 370,000. Gharama yangu pengine shilingi 30,000 tu pale. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niwauzie 600,000, 700,000 ili kwamba niwakomoe. Hii kitu kwamba kinakuwa kwa mimi binafsi sijawahi kufanya hivyo.
Okay. Sawa kabisa. Labda hii ni biashara umeamua kuifanya. Biashara zipo nyingi. Kwa nini katika uchaguzi wako wa biashara ukaona hii inanifaa? Labda kwa sababu nasema na miaka 15, kipindi sasa ndo unaanza biashara. Kwa nini uliona hii ndo biashara itayonifaa ukilinganisha na biashara nyingine? Labda inawezekana hata umeshafanya na biashara. Kwanza umeshawahi kufanya biashara zingine?
Yaani katika kuzunguka kimaisha siwezi, yani naweza nikajisifu ya kwamba katika kuhangaika kimaisha I say nimezunguka.
Kujitafuta. Okay.
Yaani nimezunguka kiasi ambacho mpaka hapa naona nimetulia, nimeamua kuweka stendi. Lakini nimezunguka sana tena katika mazingira magumu sana. Nikisema kwamba nikuhadisie naweza nikaandika kitabu. Tena kwenye mazingira yaliyokuwa magumu, nikikuhadisia wewe unaweza ukasema kwamba ulitokaje.
Okay. Kidogo kidogo.
Ulitokaje mpaka unakuja kusimama katika kazi kama ya kutoa huduma.
Okay.
Yani nimezunguka ndio nikaamua, bwana, mimi naona napenda, nafsi yangu inapenda sana kazi ya kutoa huduma. Sasa nitatoa huduma kwa njia zipi? Sina uwezo wa kujenga hospitali, sina uwezo mimi wa kuwa daktari kwa sababu sina elimu hiyo. Mimi uwezo wa kutengeneza masanduku kuwasaidia ndugu zetu ambao wamefiwa nao. Basi itabidi kwamba nikaamua kuingia katika kitengo kama hichi niweze kutoa huduma kwa ndugu zetu ambao kwamba
Ulienda kujifunza au uliingia kwa mtu ambaye alikuwa tayari anafanya biashara?
Mimi binafsi yangu niliingia kwa mtu ambaye kwamba anaendelea na anafanya shughuli kama hii, ikabidi kwamba na mimi nikachukua uzoefu pale, nikaamua na mimi nikae pembeni katika kuleta msaada zaidi.
Ilikuwa biashara ulikuwa unaifanya mwanzo inaingiliana kidogo na hii ya huduma, au ilikuwa kidogo ni ngumu, au labda zilikuwa ni kazi?
Hizo za kwanza biashara.
Yes. Okay.
Biashara. Nimefanya sana nilifanya biashara nyingi sana ya kuzunguka katika baadhi ya mikoa viwili vitatu katika nchi yetu.
Kama nguo hivi, mahindi nini?
Na katika mazingira magumu, haina haja tufike kote katika biashara zote hizo. Lakini nimezunguka, nimetembea na katika mazingira magumu tena, nikikwambia nimekaa katika mbuga ambayo kwamba unaongea na mamba, unaongea na simba.
Yeah. Sawa. Ugumu ule wa biashara ile na ugumu wa hii unaweza ukalinganisha kidogo, na labda vinaingiliana wapi na wapi?
Mimi na kutokana na uzoefu wangu naona vitu vyote vinaenda sawa tu.
Ile ilikuwa ngumu na hii ni ngumu.
Ile ilikuwa ni hatari zaidi.
Ile ni hatari ila sio ile ni hatari ila sio ngumu, au nayo ni ngumu?
Ugumu haukosekani katika jambo lolote.
Okay.
Yaani ugumu haukosekani katika jambo lolote lile.
Hii ina ugumu lakini sio hatari.
Hapa hii haina hatari, hii iko salama zaidi. Iko salama zaidi kwa sababu kwanza mimi nafikiri nafanya kazi ya Mungu. Kwa mtazamo wangu.
Mteja akitoka hapo namwambia karibu tena.
Sasa kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo, mimi sijawahi kumwambia mtu hivyo na wala sijasikia mtu akisema namna hiyo, ila kuna romance za watu pembeni kusema bwana, usiniambie karibu tena. Anajikaribisha mwenye, mimi sijamwambia karibu tena, au sio bwana? Mimi ukija hapa nimekupa huduma, tumemalizana mimi na wewe, nakwambia ndugu yangu pole sana.
Okay. Kumbe kauli inatofautiana kwamba baada ya karibu sana inakuwa pole sana.
Mimi nazungumzaga hivyo pole sana.
Kuna watu walikuwa wanaleta utani kwamba bwana, hapo ukinunua labda majeneza makubwa matatu tunakupa nyongeza la mtoto. Kuna kitu kama hicho na huwa kinahusianaje?
Mimi sijawahi kukiona wala kukisikia hicho kwa kweli. Sasa nyongeza unatoa kwa ajili ipi?
Sawa, tumezungumza hapa kwa sababu ya kusema labda uoga na nini, ukasema naweza nikaingia ndani nikalala. Wewe leo japokuwa unafanya biashara, leo unaenda kwenye nyumba ya mtu anakukaribisha, labda bahati mbaya umeingia chumbani kwake au sebuleni unamkuta ameliweka jeneza kama hili. Utamfikiriaje?
Yaani sishituki kwa lolote lile.
Lakini utaona ni sawa.
Kwa mimi sishituki kwa sababu kipindi tulichonacho kwa sasa hivi kuna watu wapo wanatengeneza, wananunua haya kabisa na kuandaa na yapo. Wapo na majina kabisa wapo. Wameandaa, ameweka kwa, na sio hii tu, paka kaburi watu wamechimba.
Okay.
Wameweka kabisa kwa ajili ya yani hivi vitu tunatakiwa, unajua Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametupa akili kwanza.
Okay.
Akili ametupa kwa sababu ya kujiandaa na la mbele.
Okay.
Sawa bwana, kwa sababu unajua kufa itakuwa ni lazima. Yaani ni lazima ujue kwamba kufa ni lazima, mimi nitakufa. Kwa maana hiyo ipo haja ya kujiandaa.
Ununue weke ndani.
Sio lazima ujiandae kununua sanduku tu.
Okay.
Yapo mambo mengi ya kujiandaa nayo. Sasa ukiamua mojawapo kuchukua sanduku ni sawa. Lakini yapo mengi ya kujiandaa nayo.
Na mtu akiamua kukupa zawadi,
Kukupa zawadi kama nini?
si ndio sanduku mtu anakuletea, bwana zawadi yako hii.
Sasa itategemeana anakusudia nini kwanza, kwa sababu zawadi huwa inatumika.
Zawadi kama mtu anavyoweza kukununulia kiwanja,
Kiwanja kina faida. Kiwanja mtu anaweza ukampa, au nguo ukampa zawadi, au gari ukampa zawadi, kwa sababu inalisika kwamba unaweza, mimi umenipa, mimi naweza nikawachia wanangu katika ulizi. Sasa jeneza ukinipa mimi nitampa nani ulizi?
si wewe mwenyewe utalitumia siku ukifa.
Sasa kwa jeneza mimi naona haina, kwa haiko sawa kutoa zawadi au pia kununua kulieka akiba haipo sawa, kwa sababu hivi vitu kila siku vina mabadiliko, vinabadilika.
Okay.
Leo unaweza ukaona hii fashion ni kali, ufi kesho wewe wala kesho kutwa hujui, lakini kuna siku baada ya miaka kadhaa inakuja fashion, yani hiyo unaikutana ni upuuzi. Sasa ndio maana huwezi ukanunua ukaweka kama akiba, isipokuwa wenye maamuzi yao wanaweza wanategemea na jinsi gani wanavyofikiri wenyewe.
Tarehe 14 mwezi wa pili inakuja ambapo watu wanapendaga sana kupeana zawadi. Labda unaweza ukamshauri mtu, bwana mnunulie mpenzi wako zawadi hii, mpe kama ishara ya upendo, kwa sababu ni sehemu ya kujiandaa na kukumbushana kwamba hela yetu ipo sio mbali.
Sasa kwa mazingira yetu ukimnunulia mtu jeneza ukampa zawadi, unaweza ukatafuta kesi. Unaweza ukatafuta kesi nyingine ambayo itakuwa ni ngumu sana. Katika maana yake unaweza ukaja ukaisiwa wewe mchawi kwake. Yaani unaweza kukutana umevunja na ule urafiki wenyewe kabisa.
Okay.
Yani haitakutambua hata familia yake wala ya kwako haitakuelewa. Wewe utafuta vitu vya zawadi ukapeleke hiyo. Sasa itakuwa kidogo ni kitu kigumu sana.
Si watu wanapenda sana kuchuna. Kama mtu anaweza kukuchuna hela ambazo wewe umeuza jeneza, si anaweza toka kuchuna hata jeneza lenyewe.
Wanasemaje, hela ndio waga hainaga alamu.
Haieleweki hata imetokea na
Yani hela hainaga alamu. Uuze jeneza ukafanye tukio lolote ukiwa na pesa msikitini ukipeleka inapokelewa, kanisani inapokelewa, yani Mungu mwenyewe ndo anajua.
umeuza pombe wao hawajui.
Yani
Umefanya uzinzi wao hawajui.
hiyo haijulikani. Wewe fanya, wewe peleka tu.
Leta hela.
Watu wanapokea ile hela, matendo yako utasema na yule aliyokuleta.
Okay. Sawa basi mzee, neno la mwisho la kuongea, mimi nakupa nafasi uongee chochote unachojisikia.
Yani mimi kitu ambacho naweza nikazungumza au nikawa na maoni kidogo, watu tuchukulie hizi huduma ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu haswa tunapokuwa tunayaona masanduku kama haya ya kuzikia au majeneza kwa lugha nyepesi zaidi, yani tunatakiwa tuwe tunakumbuka kesho yetu.
Kwamba hapa muda wowote
Muda wowote mimi nitakwenda, sio yule tunamwona anaenda kule na sio yule anayeuza au sio alikuwa monchwari, kwamba mimi ninatembea huku niko kwenye gari kwenye ndege muda wote na mimi nakwenda, au sio bwana?
watu wasio wanageukia pembeni wakiona.
Kwa hiyo ni lazima wawe wanayaangalia kwa makusudi. Kwa sababu gani? Unapokuwa unaangalia majeneza kwa haraka sana unakumbuka kifo.
Yes.
Ukikumbuka kifo unamkumbuka Mungu. Ukimkumbuka Mungu utakumbuka yale aliyoyakataza Mungu ukayaacha na ukafanya yale kwa kujua mimi nitakwenda tu nitamfuata Mungu.
Ambayo ametaka tufanye.
Mimi nafikiri maoni yangu kubwa sana watu tumche Mwenyezi Mungu. Tumrejee Mwenyezi Mungu, tuachane na fikira potofu, tuache kufanyiana fitina, tuache majungu. Yaani ni mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu hayo.
Tufanye mambo ambayo yale Mwenyezi Mungu anampendezesha, na kama utafanya mambo yanayompendezesha Mwenyezi Mungu, kwanza kufa uogopi.
Hivi biashara mtu anaweza kaanza na mtaji wa shilingi ngapi haraka haraka?
Inategemeana sasa hapo. Unaweza ukaanza na 800,000, milioni, milioni 2 unaweza ukaanza nayo.
Promotion yenu mnafanyaje kwa ajili ya kuwavutia wateja?
Promotion ya namna gani la?
Yaani kuwavutia wateja, siku watu wanafanyaga labda ili kuwavutia wateja, ukienda dukani mtu anaweza kawa anauza kitu bei nafuu sana au kafanya nini?
Okay, sawa, Nimeshakuelewa. Mimi kama kwangu mimi ukija hapa mtu yote kama unahitaji huduma ya sanduku, au sio bwana? Kama unahitaji huduma ya sanduku, umepatwa na msiba wa ndugu yako, basi mimi kwangu kama unakuja kama hapa ukihitaji huduma kama hii, mimi nikikupa sanduku na vitu ambavyo vyote vinavyoambatana vya kufanyiwa yule marehemu, mimi huwa navitoa bure. Kwanza nitakupa sanda bure, nitakupa Nakupa msalaba bure kama ni msalaba ni Mkristo au sio.
Sanda bure.
Kuna Wakristo wengine hawatumii msalaba, hilo lazima ulitambue. Ya, nitakupa kama unasafirisha nje ya Dar es Salaam, lazima nikununulie kitu kinaitwa plastic bag nikupe bure. Sababu Ni nylon ambayo kama unasafirisha kwa njia ya ndege ni lazima kuna bati fulani nyepesi.
Hiyo plastic bag ni ya nini?
Lakini kama unasafirisha katika magari unachukua nylon, hiyo plastic bag ndio ni kwa ajili ya kusafirisha. Hivyo vitu vyote mimi natoa bure. Mashada nakupa mawili. Kwa hiyo inakupa mimi ndio promotion yangu hiyo kwa wewe ambaye umefiwa. Sanduku nimeshakuuzia, lakini vitu ninakupa kwa ajili usiende kuingia gharama zingine mbele.
Mna madalali?
Madalali kwa kweli kwa upande wangu mimi hapa dalali hakuna.
Sisi wale watu kidogo wa kula cha juu. Bana unataka nani jeneza? Twende kwa mzee pale bwana hana shida.
Au unaweza ukawapata ukiwa nje hapa. Ukikutana na mtu nje ya eneo husika, atakwambia twende. Akikwambia twende ana maana kwamba anahitaji chochote atakapomleta hapo. Bwana nimekuletea mteja bwana anataka chochote. Lakini hatuna umaalumu kama biashara zingine kama nyumba, kama nini kwamba tunaweka madalali special kwamba hii nyumba nimemkabidhi fulani. Au sio bwana? Hapana, hii hatuweki vitu vya namna hiyo. Ila kama mtu hata wewe bwana mtangazaji umetokea msiba, kwa sababu msiba ni ya kwetu.
Kweli.
Bwana twenzetu nikupe, ukimleta kwangu mimi nikiweza, najua kutokana na hisani uliyoitumia wewe kutoka kule kuja mpaka hapa kuleta mtu. Bwana chukua nauli yako au vocha yako ulionipigia simu hapa. Hiyo sio rushwa na wala sio huo dalali. Hiyo ni huruma.
Sawa bwana, sasa mbona sijaviona hivyo vitu ulivyosema huwa unatoa kama nyongeza, sijaona sana.
Hivyo vitu tunavitoa baada ya mtu kununua, na sisi tunaenda kuvinunua dukani na kuwakabidhi.
Sawa sawa, hapa
Na tunaenda kununua dukani hivyo vitu tunawakabidhi.
Okay. Bwana, tupo kwenye safari, tunasemaga duniani tupo kwenye safari, unazaliwa, tunakufa. Sasa moja ya sehemu ya mwisho mwisho maandalizi, huduma ile ya kuhifadhiana miili yetu ni kwa huyu mzee wangu hapa. Tupo wapi? Mwananyamala. Kwa hiyo sio mbaya siku moja ukaja ukatembelea hapa, hata muda mwingine hata kupiga tu story. Unajua unajifunza vitu vingi unavyokutana na watu tofauti, hasa hawa ambao wapo kwenye mwisho kabisa wa uhai wetu, wale ambao wanashughulika na huduma ile ambayo ni ya mwisho. Madaktari wakishashindwa, hawa wanakusindikiza. Tupo nao hapa, asante.